Amen. Glory be to God. I want to take this opportunity, niruhusu nichukue nafasi, just reduce a bit. Allow me take this opportunity, nichukue nafasi hii kutambua wageni. Unashiriki na sisi kwa mara ya kwanza. Niliweza kuwaona nilipokuwa ninahubiri na kuhudumu, lakini kwa sababu ya vile ibada ilikuwa sikupata nafasi ya kuwatambua. Yeyote ambaye anatutembelea mara ya kwanza kwa ishara ya mkono namna hii. Asante sana, tuchapie ndugu yetu makofi na ndugu yetu mahali pale. Amen. Haleluya. Karibuni sana. Wakati ibada imeisha, msiwe na haraka ya kuondoka. Tutaonana kwa dakika chache. Amen. Nyinyi ni watu wa baraka na tunawapenda sana. Amen. They look wonderful, they look good, right? Yes. We bless the Lord. Amen. Now, allow me bring to your attention the quick announcements that we have, then we get into the Word of God. Amen. Sasa nitaingia kwa Kiswahili kwa sababu hii ni ibada ya Kiswahili. Matangazo ya kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Just reduce it a bit. Just make sure you're playing the strings. And you remember what you're doing in the first service. Do that. Don't usipotee kwingine. So matangazo ya kwanza ni kwamba tuliweza kumaliza siku zetu 12 ya kufunga na kuomba vizuri. Tulikuwa tunafunga mfungo wa usiku au saumu ya usiku na kuendelea kwa maombi. Na kwa wale ambao tuliweza kushiriki katika program hiyo na pia katika instruction hiyo, maelekezo haya ambayo Mungu alitupatia, Bwana awabariki sana. Amen. Na kwa wale ambao hawakuweza kwa sababu moja au nyingine, tupokee neema. Amen. Kwa Kiingereza tunasema the grace is available. Neema inatosha na neema ipo ya kufunga na kuomba, na tutafanya hivyo tena mwezi wa 6 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 12. Amen. Watumishi wawili wako kwenye committee ya regional ambao wanaendelea kujadiliana mambo ya sports day yetu ambayo itakuwa tarehe ya 1 ya mwezi wa 6. Na wanaendelea kupangana. Huyo ni Isaac na Hillary, wanaendelea kuhusika na wengine wale kutoka makanisa hayo mengine ya PMI. Kwa hivyo jiandae na mavazi yako ya kispoti kwa sababu tarehe 1 mwezi wa 6 ambayo itakuwa ni holiday, itakuwa ni likizo Kenya nzima, tutaweza kukutana pale kwa uwanja ambao tutaelezewa na nitawatangazia kukuwa na siku ya michezo kama huduma. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata sisi kama kanisa kuna second edition inakuja, tutarudi pale uwanjani tena. Ministers last time mlilia kwamba saa hiyo ndio watu wameshika mpira wamechemuka na watoto sugar level zimeenda chini, inabidi sasa tuwalete huku tuwalishe alafu tuwafungue. So this time tutapata nafasi. Lakini ndio muone pia nilikuwa nacheza namba 6, namba 9. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ni ajali ya hapa tu na pale, lakini naamini bado mifupa inaweza nini. Amen. Tangazo lingine ni kwamba ibada yetu ya tulisema Wednesday ni Jumatano, si ndio? Inaendelea. Ibada yetu ya Wednesday inaendelea, na niliweza kupeana mwelekeo kwamba kwa sababu ni ibada na tufanye mchezo, wale wanatuongoza kwa maombi wataanza maombi saa 10 ili watu wanapokuja wanapata ibada tayari imeombewa na watu wameombewa. Tunaomba kwa lisali moja na dakika 15. Kisha baada ya hiyo wana kikundi cha kusifu na kuabudu. Na kuanzia siku ya leo nyinyi sio praise and worship, nyinyi ni psalmist. Sasa kwa Kiswahili tutaita psalmist, kwa Kiswahili tutaita aje Edgar? Wana mazaburi. Tutaiita vipi kwa Kiswahili psalmist? Lakini mjue hivyo. Sawa. Sasa tukikuwakaribisha hapa tuseme ex praise and worship, tunasema ex. Sasa ni mkuwe na hiyo mentality.
Yaani Mungu awatumie kama vile alivyotumia Daudi na wengine. So the psalmist wataweza kutuongoza kwa nyimbo za kusifu na kuabudu, kisha neno liweze kukuja na tuwe na wakati mzuri kwenye ibada. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye kwa sababu moja au nyingine ulikosa ibada ya Jumapili, hiyo ibada ya Jumatano unaweza shiriki kila ambacho Mungu anaendelea kufanya mahali hapa kwa utukufu wa jina la Bwana. Amen. Amen. Kwa hivyo pia wana media team, mjue vile mtafanya ndio those services zinakuwa nini na Bwana anabarikiwa. Amen. Wana psalmist, tunapatana na nyinyi baada ya ibada. Nyinyi ndio kikundi cha mwisho tutakutana nayo, tujadiliane kuhusu mazoezi yenu, ndiposa kila mtu awe anahusika kwa mazoezi na maandalizi ya ibada kwa utukufu wa jina la Bwana. Kwa hivyo kiongozi, hakikisha tumeweza kufanya hivyo. Amen. Mikesha zetu za kila Friday tulisema ni Ijumaa. Amen. Yanaendelea. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii mkesha uliopita ni wamama walikuwa wanatuongoza. Tuchapie wamama makofi. Wamama mwaka huu wameanzisha vitu viwili. Wameanzisha ushirika na wameanzisha mikesha. Na unajua kanisa, ukiona wamama wamefunga leso hivi, ujue ni mambo si? Mambo ni serious. Sasa vijana, wazee, tujikaze, tusikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuhusike, kwa sababu wamama tayari wanatuongoza kwa hatua hiyo, na uongozi wa mama na pamoja na wamama wote kwa kuhusika na kuweza kufanya hivyo. Bwana awabariki sana. Asante pia kwa vijana na watumishi ambao walikuwa hapa kuwatia moyo na kukua na wao mpaka asubuhi. Amen. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa niko na mambo mengi nilikuwa ninapambana nayo ya kupeleka injili mahali fulani na tukapewa ushindi. Lakini hiyo ni hadithi ya siku nyingine. Amen. Haleluya. Siku na siku niliwaambia nilienda Mombasa na nikaomba hivi kwa bahari, nikiingia hivi ndani kilomita kama 2. Na kuna mambo nilikuwa ninawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa saa hii tumeshaomba juu ya hewa hivi juu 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 ya mawingu. Na gani imebaki? Because God has given us, Mungu ametupatia tutawale sehemu tatu ya ulimwengu huu. Ulimwengu wa angani, ardhini na majini. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hiyo ilifanyika na tunashukuru Mungu, lakini nitawaambia hiyo story siku nyingine. Amen. Tangazo lingine kwa haraka tunapomalizia ni kwamba kuna kongamano la viongozi Afrika nzima, na kupitia Reverend wetu tumealikwa kuweza kuhudhuria kongamano hilo. Litakuwa Sitam Valley Road. Mtu aseme Sitam Valley Road. Haleluya. Itakuwa pale. Kuna yule mchungaji ambaye anatoka nchi ya US, ambaye wana huduma kubwa sana na mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Pastor Raphael and Joan. Amen. Watakuwa wanatuhubiria pale kutufundisha mambo ya ushindi wa pesa. Sijui kama nimeitafsiri vizuri, lakini flyer inasema financial victory. Financial what? Sasa kuna nafasi hiyo ya sisi kuenda pale. Fare ya kutoka hapa mpaka town ni kama shilingi 50. Alafu kutoka Valley Road, kutoka town mpaka Valley Road hata ni mahali mtu anaweza tembea. Amen. Na ukitaka kupanda gari sijui ni 50 bob also, sijui, lakini ni mahali unaweza tembea. Na tumekaribishwa sisi wote kama kanisa, na haswa wale ambao ni viongozi. Kwa hivyo tukaribie mkutano huo. Kuna kitabu hawa watumishi waliandika na huwa inanibariki sana, and I think kuona wakileta kongamano lingine ni muamsho kwamba niweze kusoma hicho kitabu tena na tena, kwa sababu wameandika kitabu kizuri sana. Amen. Tangazo la mwisho ni kwamba siku ya 22 ambayo ni wiki ijayo tutakuwa na mkutano ya wanabiashara.
Watakuwa wanakutana pale CBD Tom Mboya Street. Pastor wetu wa kanisa la Utawala atanipatia matangazo maalum ama location mahali mkutano huo utafanyika. Alafu kwa wale ambao wana nia na mawazo na matamanio ya kwenda, tafadhali nione ndiposa uweze kupokea ujumbe huo, alafu uhudhurie mkutano huo kwa utukufu wa jina la Bwana. Amen. Tuendelee pia kuomba tuweze kusikia mahali Mungu anataka tuweke mikutano ya open air huu mwezi ama mwezi ujao unapoanza kwa utukufu wa jina la Bwana. Amen. Kisha tangazo la mwisho ni kwamba Warriors. Kanisani tunaita vijana warriors, sio youths. Wamama tunawaita queens and then wanaume wanaitwa kings kikanisa letu. Sawa sawa. Au ukiona kijana unamuita warrior, ukiona mama unamuita, ukiona mwanamume unamuita ama mzee unamuita king. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Warriors wana mkutano ambao utafanyika tarehe 7 mpaka 9 Agosti kule kwenye katika headquarter yetu ambayo iko Nyeri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo fare ya kwenda pale, nauli ya kwenda pale, wewe kwenda na kurudi ni kama shilingi 1200 ama ukuwe tu na shilingi 1500, na pia ukuwe na pocket money, alafu na sadaka ambayo utakuwa unatoa unapohudhuria ibada pale, kwa sababu najua wataweka mipango na mikakati ya mahali watu watakuwa wanalala wakikambi pale kwa siku ngapi? Siku 3. Amen. Mwaka uliopita tulituma Edgar na Emmanuel, na mwaka huu tunaaminia pia tena tutaweza kukuwa na watu ambao watatuwakilisha kwa utukufu wa jina la Bwana. Hebu mtu aseme amen. Na matangazo mengine ambayo nilikuwa nimetangaza tayari ibada hii ilipokuwa inaanza ni kwamba Pastor Sela anaoleka mwezi ujao, kwa hivyo mwezi ujao tarehe 6 unless ibadilike. Kwa hivyo si amewaelezea vile tutafika huko ama mtu hakushika? Sawa, tutatangaza tu tena. Amen. Yes, nilisema mahali waliniguzia, sijui kama itabadilika. Walisema atakuwa kuna hiyo Catholic ya Karen. So venue itakuwa around hapo. So ukipanda gari kutoka town, ukitoka hapa unaenda paka town, from town unachukua gari za Rongai. Gari za Rongai zitakuacha kwa hiyo stage after Galleria, mahali sasa it is just a walking distance. Sawa sawa. Kama ni mahali ninadhania alikuwa anasema unless wakuwa wamebadilisha. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yes, tunafurahi pia kuwa na Pastor Mike na Megan. Tuwachapie makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Yes, harusi yao ilikuwa mwezi wa 4 na tulifurahia. Pastor Sela ameenda wapi? Just call her. There is an instruction of something I want to do and then I begin preaching. Amen. Watoto tusimame. Tusimame muende na mnaenda na anko nani? Na sasa mwenye wana Kiswahili ana Watoto wetu tusimame. Kamusi yangu ndio inaenda. Hey, Jesus Christ. Roho wa Bwana nisaidie. Amen. Haya, watoto tufunike macho yetu tunapowaombea, muende madarasa yenu. Kuna wale waligraduate jana, si mlifurahia? Graduation ilikuwa poa, si ndio? Na mniombee tu, tunapanga mambo mengine na itakuwa mzuri zaidi. This time round tutafanya hata Sunday school weekday. Tutakuwa tunakuja madarasani mwenu ama tunawaleta hapa weekdays. Kuna materials tunataka muweze kusoma yaweze kuwajenga katika imani, kwa sababu tukingoja mpaka Jumapili wakati mwingine ni muda mrefu sana. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, bariki watoto wetu wanapoenda madarasa yao. Unawafundisha Bwana na amani yao ni kuu. Asante maana tunapowaongoza kwa njia wanazopaswa kuenenda, wakiwa watu wazima hawataondoka katika njia hizo. Watoto hawa wanapofundishwa Bwana, hatima yao inawekezwa ndani ya Kristo Yesu, na adui muovu hatawapata, hatawaondoa katika imani, kwa utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na mtu aseme haya. Watoto, tutaondoka na mlango huu wa upande wa kushoto.
Kwa hivyo tuende tu kwa pamoja na itakuwa ni ya baraka. Amen. Amen. Alafu walimu wa Sunday school mtapangana, ikuwe mmoja anaenda mwingine anabaki kwa ibada, ndio msijikute mna nini, si ni sawa? Sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Yes, ni sawa. Hiyo instruction kama ni yake, najua hata Mungu atatenga tu wakati tena. Amen. Niruhusu tuingie katika neno kwa haraka kwa sababu ya masaa yetu ni mazuri na Bwana anatusaidia. Kichwa cha ujumbe wetu ni makuhani wa ufalme na nuru ya mamlaka. Makuhani wa nini? Wa ufalme na nuru ya mamlaka. Basi niruhusu tuweze kusoma andiko letu la mwaka huu ambayo imekuwa neno la kiunabii. Barua ya Petero ya kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Kabla tukuje kwa hii. Unaweza ipata kwa haraka. Beril tulisema ukuwe na microphone, akizubaa kidogo unasoma. Unaweza kutupa ya Kiswahili kwa sababu ya masaa. Neno la Bwana linasema, Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha samani kuteswa kwa muda kidogo. Sasa nilikuwa naelezea kwa ibada ya kwanza kwamba kama kanisa tangia tuanze mwaka huu mpaka mahali tumefika. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu ya hata Mungu kunipa ujumbe ambao tumekuwa tukishiriki kwa Jumapili kadhaa ni kwa sababu kulikuwa na mchakato Mungu anatupitisha, process. Amen. Na kwa hakika kuna wale tumepitia machungu na mazito yanayovunja roho na yanayoweza kukufanya usikie wewe umeshindwa. Lakini ninamshukuru jina la Bwana kwa sababu ametutia nguvu na ametuwezesha kupita sehemu hiyo. Na ndio maana ninaposhiriki nasi ujumbe huu, ninatangaza juu ya maisha yako. Amen. Na juu ya kanisa hili kwamba Mungu tayari ametuleta kwenye mlango wa ukurasa mwingine. Praise the name of the living God. Hatua nyingine ya yeye kudhibitisha kile alichotuzungumzia mwaka huu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana utaanza sasa kuona kwa maisha yako wewe ukithibitishwa, ukiimarishwa na kutiwa nguvu na kutulizwa na Mungu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye mwenye atuimarishaye. Sasa utaanza kuona Mungu akiimarisha mambo kadha wa kadha kwenye maisha yako. God will begin to perfect a number of things as a sign that you are in the face of him establishing, of him fulfilling the word that he has given us. Utaona pia akithibitisha mambo. So sasa hautaimarishwa tu, bali utathibitishwa pia, utatiwa nguvu kwa mtu wa ndani, kwa sababu ni ya muhimu kwa Mungu ili spirit yako, roho yako, jina la Bwana libarikiwe, litiwe nguvu. The human spirit needs to be strengthened. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kama haingekuwa hivyo, Paulo hangeombea kanisa la Waefeso vile alivyowaombea, that you may be strengthened in the inner man by the Spirit of God. Utahisi kutiwa nguvu. Kuna wakati nilikuwa nimekuwa discouraged sana. Mwaka huu ulipokuwa unaanza, kulikuwa na mambo mengi yalikuwa yanafanyika. Na nakumbuka siku hiyo tuliomba, na kesho yake nilikuwa nafaa kwenda kuhubiri mahali. Nikaa nimelala pale kwa ofisi. Nikiwa nimelala pale nilikuwa mnyonge, nimechoka, nasikia tu mwili imeisha nguvu. Nashukuru Mungu kwa sababu alituma, sijui niiseme vipi, bali kile, okay, wacha nisielezee details sana, but kile kilifanyika nikiwa nimelala, kuna mtu alituma, kuna kitu lilifanyika tu, na tendo hilo lilipofanyika, hata ingawa ilikuwa ni kwa maono, nilipoamka hapo nilikuwa na nguvu kana kwamba sikuwa mnyonge tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Haleluya. Na ni ombi langu kwamba uweze kukutana na Mungu kwa njia ya kiungu, ili mahali popote ambapo ulikuwa unahisi wewe ni mnyonge, utiwe nguvu te. Amen. Na pia utaweza kuona Mungu akianza kukutuliza, settling you. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Aya, nipatie mstari unaofuata kwa upesi kwa sababu ya muda wetu. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10. Usisahau mpendwa, tunazungumzia makuhani wa ufalme na nuru ya mamlaka. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10, maandiko inasema, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Praise the name of the living God. Wanamiliki nini? Juu ya nchi. Sasa kwa ibada hii na kwa dakika chache nilizo nazo, nataka kukufunulia wewe kwa wewe. Jina la Bwana libarikiwe, ili uweze kuelewa, amen, ukuhani ambao umefanyika na ufalme ambao umefanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ili wewe ukafanyike kuwa ufalme, kwa Kiingereza, unajua Kiswahili mimi si mzoefu sana, lakini kwa Kiingereza nitaiweka hivi. Season hii ama phase hii ambayo tumeingia, Mungu anakufanya ukue a territory inayotembea. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana kwamba ukiingia Kariobangi, kama kuna mambo ambayo hayaendani na mapenzi ya Mungu katika maeneo haya, kukuja kwako kunabadilisha hayo mambo. Na sasa haujakuja tu kama ufalme, kama anga ya ufalme, samahani, bali pia Mungu amekufanya umekuwa kuhani. Wewe ni mtu ambaye sasa utaweza kuwa na ujuzi wa kusimama mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa amekufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, ili ukaweze kumiliki juu ya nchi. Biblia ya Kiingereza inasema that you may reign on. Mtu aniangalilie huyo mtoto analia nini kwa sababu inanisumbua. Praise the name of the living God. Jina la Bwana libarikiwe. Aya, nipatie mstari unaofuata katika kitabu cha Ezekieli 22 mstari wa 30. Ezekieli, asante. Aya, tusome vile nasema. Nami nikatafuta mtu miongoni, jina la Bwana libarikiwe, atakaye litengeneza boma au ua la ulinzi na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka ama mahali palipo na pengo ya kiroho kwa ajili ya nchi, nisije nikaharibu, lakini sikumuona mtu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa baada ya kusoma hayo maandiko na kuelezea kwa ufupi, sasa wacha tuanze mazungumzo kamili ambayo nataka tuweze kuwa nayo siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa utangulizi nitasema hivi kwamba mambo yale tunaenda kujifundisha kwa dakika hizi tulionayo, nataka uweze kufungua mawazo yako ili ninapolinganisha Ufunuo sura ya 5 na Ezekieli 22 sura ya 22, utaweza kuelewa sehemu yako na majukumu yale ambayo Mungu sasa anakufunulia ili ukaelewe kama mtu ambaye, jina la Bwana libarikiwe, amefanywa kuwa ufalme na kuhani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nitasema hivi, mtu wa Ufunuo sura ya 5 na mtu wa Ezekieli sura ya 22 inatufunulia au inatufundisha pande mbili za kusudi la Mungu kwa ukombozi au kukomboa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Mungu ana makusudi ya kuleta ukombozi au ya kukomboa mtu, hatima yake, kazi ya mikono yake, familia, maeneo. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kanisa, hata nchi. Lakini kupitia hili somo sasa tutaweza kuelewa vile ambavyo kwa kumtazama Kristo na kwa kumwelewa vile Kristo amefanyika kuwa huyo mtu, jina la Bwana libarikiwe, sisi pia Tutaweza kufuata katika hatua zake ili tuweze kutimiza yaliyo makusudi yetu ndani ya Mungu kwa utukufu wa jina lake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu hakuna muda. Yesu ako karibu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri wewe ukaweze kuelewa majukumu yako na ukayatekeleze sawa sawa, kwa sababu Yesu akirudi leo, kile ambacho kitakuwa na umuhimu mbele zake ni wewe kutimiza mapenzi ya Mungu ambayo ni makusudi ya Mungu juu ya maisha yako, sio yale mambo ambayo tulijihusisha nayo tu ya kimwili. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa shika hii mpendwa. Ufunuo sura ya 5 inatuzungumzia kuhusu mkombozi mkamilifu na kuhani ambaye ni ye. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ni Yesu tu aliyeweza kutufunulia na pia akafanyika kuwa kuhani, kuwa ufalme na kukuwa mkombozi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu vile ambavyo Yesu alifanyika kuwa mwana wa Mungu na ni mwana wa Mungu ambaye alikuwa na makusudi ya Mungu ya kutimiza ulimwenguni hapa, nawe pia vile vile una majukumu hayo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa shika hii mpendwa. Ezekieli, jina la Bwana libarikiwe, sura ya 22 inatusaidia ama inatufunulia kuelewa kwamba Mungu anatafuta chombo ambacho ni binadamu, ambaye ni mwaminio, ambacho ni mtu ambaye ameokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Atakayesimama pengoni. Sasa wewe Mungu anaweza kukutumia kusimama pengoni kwa maisha ya mtu, kwa sababu kuna waombezi ambao majukumu wanayopewa ni kusimama kwenye pengo katika maisha ya mtu. Kuna mwombezi au kuhani au mfalme au kuhani na ufalme ambaye anapewa majukumu, jina la Bwana libarikiwe, kusimama kwenye pengo kwa ajili ya familia, kwa ajili ya maeneo, kwa ajili ya taifa na nchi, kwa ajili ya hata mji na mtaa kama huu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Ezekieli sura ya 22 inatufunulia hiyo, kuweza kuona kwamba kuna chombo Mungu anaweza pata kwa sababu anatafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na tulikuwa tunaangazia barua ya Paulo kwa Timotheo ambaye anamwandikia na anamwambia kwa sura ya pili nadhania mstari wa 20 hapo hadi 22. Anamwambia hivi kwamba katika nyumba la Bwana kuna, katika nyumba kuu la Bwana, praise the name of the living God, kuna vyombo mbalimbali. Kuna vyombo vya heshima na vyombo vya, jina la Bwana libarikiwe. Opposite ya heshima ni nini? Amen. Aibu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kuna vyombo vya dhahabu, kuna vyombo vya silver. Tunaisema vipi kwa Kiswahili? Kamusi imeenda. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa kuna vyombo pia vya mbao na vya udongo. Sasa wewe unaposikia ujumbe huu, fanya uamuzi, utakuwa chombo kipi katika nyumba ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sikia hii mpendwa. Ufunuo sura ya 5 inatuonyesha kwamba mtu alipatikana anayestahili ambaye ni Yesu Kristo. Amen. Kwa sababu baadaye utajifundisha ili wewe sasa uweze kusimama kama mtu anayestahili kwenye pengo, lazima ukue kitu kimoja na Kristo kupitia kitu ambacho kinaitwa wokovu, ambayo naamini kwamba wengi wetu tumeupokea. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Yesu alipatikana kuwa anastahili kusimama. Paulo anamzungumzia anapoandikia Timotheo na anamuita mtu Kristo Yesu.
Yaani Bwana na mkombozi wetu anaitwa mtu Kristo ye, the man Christ Jesus. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Linaonyesha vile ambavyo uungu na ubinadamu umepatanishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Katika Ezekieli sura ya 22, maandiko matakatifu yanatufunulia kwamba Mungu ako katika hali ya kumtafuta mtu. Na niruhusu nikuulize mpendwa, je, ni wewe tunayezungumzia ambaye utasikia sauti la Bwana na useme ndio Bwana, nimekubali kupatikana? Kwa sababu wengi wetu unakuta kwa muda mrefu umekuwa ukitoroka. Kwa muda mrefu umekuwa ukikana mwito wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa muda mrefu haujakuwa mtu ambaye anataka kuchukua majukumu ya kuweza kusimama katika pengo. Majukumu ya wewe kukubali kwanza kwamba mimi ni ufalme, na sio ufalme tu bali ukuhani. Kwa sababu ili tuone kustawishwa, ili tuone kuimarishwa, ili tuone kutiwa nguvu, ili tuweze kuona mtu kutulizwa na Mungu, huyo ni mtu sasa ambaye anaelewa ufalme na ukuhani. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa wale ambao tumekuwa tukiyumbayumba kwa mawazo kwa sababu ya kudhania mambo ambayo yanakuhukumu kinyume na wokovu wako, sasa wakati umefika. Jina la Bwana libarikiwe. Ukamilishwe, uimarishwe, utiwe nguvu, utulizwe katika ufunuo kwamba wewe ni ukuhani na ufalme. Na mahali popote unapoenda una majukumu mbele za Bwana. Bwana anakutazamia kama suluhisho, kama majibu ya maeneo yoyote ambayo utakayoenda, ambayo yana tatizo, ambayo yana uharibifu unaoendelea pale. Kwa sababu sura ya Ezekieli 22 mstari wa 30 inatufunulia kwamba pakikosekana mtu ambaye Mungu anamtafuta, kutakuwa na hali ya kubomolewa ua la ulinzi, kutakuwa na hali ya nini? Ya uharibifu. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati ua la ulinzi limebomolewa, nyoka huuma. Nyoka huuma. Na nyoka huyo tunayezungumzia ni shetani. Anaweza uma ndugu yako, aanze kufanya vitu unajiuliza shida ni gani. Anaweza uma dada yako afanye vituko, ujiulize huyu tumelelewa naye tangu lini akawaza kufanya mambo kama haya. Anaweza uma sehemu yoyote ya afya ya familia yenu, ya taifa, ya kanisa, na kusababisha mambo ambayo samani, jina la Bwana libarikiwe, mambo ambayo yataleta uharibifu. Halo, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Mungu anatafuta. Ufunuo sura ya 5 pia inatusaidia kuweza kuona kwamba, jina la Bwana libarikiwe, ni Kristo anayezungumziwa kwa Ufunuo wa sura ya 5. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati wowote Kristo anafunuliwa kwako, wewe utajua wewe ni nani. Ukifunuliwa mambo hayo mengine, hautawahi jua wewe ni nani. Na ndio kwa maana kuna watu wengi wameenda mashule, wamesoma mambo mengi, lakini bado ukimuuliza wewe ni nani, atakuambia tu mambo ambayo hayana msimamo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kristo anapofunuliwa kwako, wewe utajua wewe ni nani. Sasa kwa Ezekieli sura ya 22 inatusaidia kuelewa kwamba sura hiyo yote ina malengo ya kumzungumzia muombezi au mlinzi wa kiroho. Kwa Kiingereza tunaita spiritual watchmen, watchers, na pia tunawaita intercessors. Umewahi jua kwamba kabla Enoch aweze kuchukuliwa na Mungu, kwa kizazi chao ni yeye aliyepatikana, ambaye ni yeye tu aliyepatikana kwa kizazi hicho na wakati huo, ambaye aliweza kutembea kwa uaminifu na Mungu kiasi cha kwamba kuna mambo Mungu alikuwa anamtumia kutabiri na kutangaza juu ya nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitabu ningewaelezea msome, Lakini sasa ubaya hata Biblia hujasoma ukamaliza. Sasa nikikuelezea uende uisome, unaona sasa nimekunini. Lakini kwa wale ambao ni waaminifu, enda usome kitabu cha Enoch. Amen. Kitabu cha Enoch na gani? Inaitwaje hicho kitabu? Okay. Jasher, the book of Jasher, samahani. Amen. Amen. Enda usome hicho kitabu utaona vile Mungu alimtumia Enoch. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Baba wetu wa imani Ibrahimu anaweza kuwa kwamba alikuwa Kanani, anaendelea kwa uaminifu ya yale mambo Mungu alikuwa anataka afanye, lakini Mungu anapomtembelea kutimiza ahadi aliyokuwa amemwahidi na Mungu kumwelezea mambo yale aliyokuwa anaenda kufanya Sodom na Gomora. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona baba wetu huyu wa imani Ibrahimu akichukua majukumu ya kuanza kuombea Sodom na Gomora, angalau kama itaweza kukombolewa. Lakini kuna mahali alikomea, alipaswa kuendelea kidogo. Na ndio maana siku ya leo unapopata ufunuo hii na kuchukua hatua ya kusema Bwana, sasa sitarudi nyuma tena, sitakuwa mtu wa kubadilika. Kwa sababu kuna watu unamaanisha wakati mwingine, wakati mwingine sasa unaharibu hata mambo yote ulikuwa umemaanisha. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Ezekieli sura 22 inazungumzia waombezi, mtu mlinzi wa kiroho. Kwa sababu mtu anahitaji waombezi, mtu ambaye anaweza ombea mtu mwingine, mtu ambaye anaweza ombea familia yao, mtu ambaye anaweza ombea mwili wa Kristo, mtu ambaye anaweza ombea wachungaji, mtu ambaye anaweza ombea taifa. Ushaijiuliza ni nani anakuombeanga? Na ushaijiuliza wewe unaombeaga nani, watu wa gani kwa uaminifu? Na ushaijiuliza nani anaombea familia yenu kwa uaminifu? Jina la Bwana libarikiwe. Na ushaijiuliza nani anaombea taifa letu? Nani anaombea viongozi wetu? Nani anaombea watoto wako? Nani anaombea ndugu zako? Nani anaombea wazazi wako? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5, maandiko matakatifu yanatusaidia kuona hii kwamba mwana kondoo alishinda kupitia dhabihu. Mwana kondoo alishinda kupitia nini? Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana maandiko yanatuita kondoo wa Bwana. Kondoo la nini? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe hautahitaji kufa vile Yesu alikufa, lakini ni kuahidi hii na sikudanganya. Kuna kifo ambacho unapaswa kukufa kwa vitu vingine vya kimwili na dunia hii, na kubeba msalaba wako kama mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na zaidi ya yote, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo anapozungumzia kanisa la Warumi kwa kitabu cha Warumi sura ya 22, sikia vile anawazungumzia. Anawasihi kwamba wapeane mili zao kama dhabihu inayokubalika mbele za Bwana, kwa sababu hiyo ndio huduma yao, hiyo ndio service yao mbele za Bwana. Na kisha mstari wa pili anawaelezea jinsi ambavyo wanapaswa kupeana mwili, kwa sababu usipompa Mungu mawazo yako, usipompa moyo wako, hauwezi mpa mwili huu. Amen. Yale ambayo yamejaa mawazo yako na mwili na moyo wako ndio yale ambayo umeyapa mwili wako. What has filled your mind and your heart is what you have yielded your body to. Amen. Sasa Paulo anatuzungumzia kwa ufunuo wa sisi kuweza kuchukua mfano au kufuata sawasawa hatua za Bwana wetu Yesu Kristo kufanyika mwanakondoo anayekubalika. Wacha nikupe mfano mwingine. Yakobo anapotoka kwenye nyumba ya mjomba wake Laban, anapokuja nyumbani, kuna mahali anafika na anaanza kupigana na malaika wa Bwana, ambao maandiko yanasema na Yakobo akapigana na Bwana. And Jacob wrestled with God. Lakini nataka ushike hii. Baada ya yeye kufanya hivyo mpaka asubuhi ikafika na akabarikiwa, Maandiko inasema kwamba Yakobo, jina la Bwana libarikiwe, aliweza kushinda. He prevailed. Haleluya. Alikuwa mshindi, alitangazwa katika ulimwengu wa kiroho kuwa mshindi miongoni mwa wanadamu wenzake na katika ulimwengu wa kiroho. Amen. Yaani alifanyika kuwa a prince, which is the same as saying a principality. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa majukumu ya muombezi au mlinzi wa kiroho ni majukumu ambayo yanahitaji mtu kutembea sawasawa na Mungu na aelewe majukumu Mungu aliyo nayo kwa ajili yake kama kuhani na ufalme, kiwango cha kwamba unashinda katikati ya wanadamu. Unajua huwa tunashindwa na mambo mengi sana: chuki, kiburi, hasira. Jina la Bwana libarikiwe. Umeruhusu mambo haya ya dunia na ya kimwili ya kushinde. Na maandiko yanapokufunua wewe, yanakufunua kama mtu ambaye anapaswa kuketi katika kuume kwa Baba pamoja na Kristo Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Kristo alishinda kama mwanakondoo aliyekubalika. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Upande huu mwingine kwa kitabu cha Ezekieli 22, sura 22, maandiko yanatusaidia kuelewa kwamba yule mtu ambaye Mungu anamtafuta, jina la Bwana libarikiwe, husimama mbele za Bwana kupitia maombezi. Husimama mbele za Bwana kupitia nini? Jina la Bwana libarikiwe. Kusimama mbele za Bwana sio jambo ya kawaida. Na unaweza assume kwamba vile unanisikia unaelewa. Haimaanishi tu kusimama hivi. Sasa nataka usikize na masikio ya kiundani tafadhali. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu unaposema ndio kwa majukumu yale ambayo Mungu tayari anakuzungumzia tukishiriki ujumbe huu, hakuna kugeuka nyuma tena. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huyo mtu ambaye lazima akubalike vile ambavyo Kristo alikubalika kupitia dhabihu, lazima aelewe lugha ya kusimama mbele za Bwana kupitia maombezi. So how do we prevail? We prevail through the sacrifice of intercession, faithful intercession. Jina la Bwana libarikiwe. Hii wiki Mungu amekuwa akinifundisha mambo mengi sana. Na nimeelewa maisha yangu yote kwamba hata leo hii nikifutwa kazi, na siwezi futwa, mimi ndio nitafuta watu. Amen. Leo hii yani niseme tu niwachwe tu asubuhi tu nikuwe ninaamuka hakuna nini hakuna nini, na nikuwe tu mwaminifu kwa kuomba. Maombi inaweza peleka mtu mbali. Haswa ukielewa kukua muombezi. Haswa ukielewa kuwa nini? Kwa sababu wengi wetu unajua maombezi yako sasa ni ya kibinafsi. Wewe ukiomba ni wewe tu, mume wako nini? Yaani vitu ambazo zinakuhusu tu, watoto wako, ninaombea sasa mtu ambaye kila wakati unapotaka kuomba unamwambia Mungu, si unisaidie nijue prayer point iko kwa moyo wako. Ndio hiyo ndio niombe. Si ati uko na list. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi. Ai. Na unaweza tumikia watu na kumtumikia Mungu kupitia maombi ama kupitia uombezi. Hii wiki nimejifundisha hiyo. Na unajua ukianza watu watakuambia aje? Unajifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Hata ule unaombea ndiye atakuja akupoint kwa macho hivi, aseme seme tu mambo mpaka ushindwe nitaendelea na hii maombi kweli? Na unajua wakati huo unajaribiwa kama umemaanisha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Are we understanding? Yaani maombi inaweza kukufanya ukuwe na nafasi ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu Na binadamu wenzako kwa uaminifu, na ikuondolee vizuizi kabisa. Mahali watu wanaenda na makaratasi na vyeti na vitu, wewe unaenda tu, unaenda tu, unaenda tu, unaenda tu, mpaka wengine wanaangalia ni kwa nini uko hapa, wanaambiwa ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Si wewe umewahi sikia na hata ukaona wakati hata wanasiasa au viongozi wanataka kusimama viti mbalimbali, si wao wanahitaji wachungaji ambao wanaweza omba na wasikie Mungu kuhusu hatima yao? Si ni ukweli? Jina la Bwana libarikiwe. So tunashinda miongoni mwa wanadamu, miongoni mwa mambo yale ambayo yanafanyika katika ulimwengu huu kupitia uaminifu wa uombezi. Ndio kwa kweli majaribio ya mtu ambaye amefanya uamuzi huu ni mengi, lakini Mungu anatazama uaminifu. Sijui kama kuna mtu umeshai jikuta msimu ambao Mungu anakupa prayer point, ombi la mtu, umuombee kile ambacho wewe pia unamwaminia kupatia. Karibu ujiulize, Mungu rada ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwani haunifeel? Kuna mtu amehisi kwamba Mungu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ufunuo sura ya 5 inatufunulia kwamba, jina la Bwana libarikiwe, Kristu alikomboa watu kwa Mungu. Kristu ameleta ukombozi wa watu ili waje kwa, na hata wewe mpendwa, jina la Bwana libarikiwe, una huduma hiyo ya kukomboa watu walete kwa Mungu. Na ndio maana kwa Ezekieli sura ya 22, jina la Bwana libarikiwe, sikia vile maandiko yanasema. Sura hiyo inatufundisha kwamba Mungu alikuwa anaangalia huku na kule akitafuta mtu, jina la Bwana libarikiwe, ambaye atalinda maeneo dhidi ya hukumu. Kwa sababu mtu muombezi na mtu ambaye ni mlinzi wa kiroho ana uwezo wa kulinda maeneo dhidi ya hukumu. Si tunaona na mfano wa Ibrahimu, kama angeendelea na hata aseme, Bwana ukipata mtu mmoja Sodom na Gomora, si utaihifadhi? Si Bwana hautaiangamiza? Bwana angesema ndio, kwa sababu si Lot alikuwa pale. Jina la Bwana libarikiwe. Father Abraham, sorry. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wanaendanga kwa bosomi yake sasa nisifike huko tuanze kuulizana maswali. Nimesema sorry mape. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama unaelewa mpendwa. Amen. Yesu kabla ya kuondoka katika ulimwengu huu, jambo la kwanza ambalo alifanya kwa kitabu cha Yohana sura ya 17 ni kuombea kanisa, ni kuombea mitume, ni kuombea wanafunzi wake. Na hakuombea tu akina Petero peke yake, alituombea hata sisi. Kitabu cha Waebrania inatufunulia kwamba ni kuhani anayeendelea kutuombea kwa uaminifu. Ana uwezo wa kutuokoa kwa ukamilifu kwa sababu anatuombea kwa uaminifu bila kukoma. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kitabu cha Ezekieli sura ya 22 inatufunulia kwamba Mungu anamtafuta mtu ambaye anaweza linda maeneo dhidi ya kinyume. Kuna maisha ya mtu ambaye somehow Mungu ameiconnect kwa njia moja au nyingine. Mungu ameiunganisha na hatima yako na maisha yako, ambayo unapaswa kulinda maisha yake kupitia uombezi kinyume na uharibifu. Kuna maeneo ambayo yanakuaminia wewe kwamba utailinda kutokana na uharibifu. Warumi sura ya 8 ukisoma mstari wa 19 ukiteremka chini, maandiko yanazungumzia vile ambavyo kiumbe au viumbe vinalia kwa uchungu, na haswa inazungumzia dunia hii.
Haswa ardhi inalia kwa uchungu, ikingojea siku ambayo kutakuwa na mwana wa Mungu ambaye atafunuliwa kwa ufunuo wa ufalme na ukuhani ili aiokoe kutokana na uharibifu inayoendelea. Biblia ya Kiingereza inasema kwamba the creation eagerly awaits for the manifestation of the sons of God, that it may be delivered from the bondage of corruption. Pale ulipohamia, mahali unaishi ama mahali mnahamia, Bwana Yesu asifiwe. Ama mahali unaishi sasa, hata sisi mahali tumeweka kanisa hapa sasa, vile tumeweka kanisa hapa, Bwana Yesu asifiwe, hatuwezi koma kuombea hii maeneo kwa sababu kila wakati inalia. It cries from the bondage of corruption. Lakini ni nani atakayeiokoa? Ni wewe na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima kupatikane mtu ambaye atakuwa mwaminifu kwa kusimama mbele za Bwana, kwa kulinda maeneo hayo kutokana na uharibifu. Kwa Kiingereza nitaisema hivi kwamba God is looking for men and women that can preserve territories from judgment. From what? Do you know that kuna waaminio, kuna watumishi, kuna watoto wa Mungu ambao wanaweza kuwa kiroho kabisa kiasi cha kwamba wanakuwa na usemi mbele za Bwana wakati Bwana anataka kufanya maamuzi fulani kwa maeneo fulani ama kwa maisha ya mtu fulani. Kwa mfano vile mimi ni mchungaji wako, kuna mambo kabla Mungu afanye kwa maisha yako atanifunulia. Amen. Kama hawezi nifunulia, then mimi ni mchungaji bandia ama sifanyi kazi yangu vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata kupitia mafundisho ama ujumbe kama huu, kuna mambo tayari Mungu anataka kufanya kwa maisha yako, na ndio maana ujumbe huu unaandaa moyo wako ili moyo wako uwe mahali anahitaji, ndiposa anapofanya mambo hayo usikuwe mtu wa kupiga vita mambo ambayo unapaswa kupokea, ama mtu ambaye ataharibu mpangilio wa Mungu kufanya mambo. Kwa sababu wakati mwingine Mungu ananena mambo ambayo yatafanyika miaka 10 ijayo, lakini sasa sisi tunayafanya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Huwa namshukuru Mungu sana kwa sababu kuna wakati kwa maisha nilipokuwa tu ninatumika kanisani mwetu kama mwanarika na kuendelea kuwa mwaminifu. Kuna wakati Mungu alikuwa ananitumia sana kuhubiri, kufanya kazi ya Mungu, na my wife anaweza kushuhudia. Sasa unajua kuna wakati niliingiwa na kiburi mpaka nilikuwa naona mi ni release siwe niende nikuwe pastor. Amen. Ilifanyika. Na wakati huo kuna mama ambaye ni rafiki yetu mpaka saa hii. Kuna wakati walikuwa wanaomba kanisani mwetu. Hiyo wakati si kama vijana hatukuwa tumeanza uvivio hiyo ya maombi. Tukaomba, tukaomba, wakaomba, wakaomba. Baada ya siku 24 akaambia pasa yeye ako tayari kwenda kaenda akafungua huduma maeneo fulani. Alipepetwa na mambo mpaka kanisa ikafu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuanzia hapo maisha ya huyo mama imekuwa na changamoto sana, kwa sababu I think kuna jambo alikuwa anaharakisha kufanya ambayo ilikuwa ni wakati wa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka ushike hii kwa hiyo somo. Wakati huyo mama alipokuwa anashindwa na hata alikuwa anashindwa kuhubiri wakati mwingine. Sasa mchungaji wetu ananituma, Reverend ananituma naenda kuhubiri huko. Nilipokuwa naenda huko, wakati mwingine ningehubiri, baada ya kuhubiri watu wamebarikiwa, roho anatembea, ninaona kana kwamba siniachiwe tu hii kanisa, kwa sababu hata pastor mwenyewe anawaambia yeye msipokuja kuja kuhubiri atafunga kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu unajua nini ilifuata? Mungu akahakikisha kanisani mwetu kukakuwa na vita, vita, vita ya wana. Kwa sababu tulikuwa tumelelewa tukakuwa wana wengi kwa nyumba.
Sasa kila mtu anasikia reve inatembea. Bwana atusaidie. So mi wakati niliona hiyo vita, na nilikuwa ninatamani sana kumtumikia Mungu, kwa sababu mara nyingi nilikuwa naahidi my wife, namwambia mimi nitakuwa pastor. Hii mambo zingine mingi sioni kama mimi nitakuwa huko. Nitakuwa pastor. Sasa ikafanyika nikapata nafasi ya kwenda shule ya huduma, School of Ministry. Na hiyo shule imenisaidia sana. Kwenda pale, yale mambo tulianza kufundishwa. Kufikia msimu fulani kabla sasa tuweze kuenda sasa kufundishwa kwa siku nyingi na kukaa kule, nikahisi moyoni mwangu nikiendelea kwa hii vita, nikifanya huduma, nitakuwa mchungaji ambaye hajaelewa huduma vile inapaswa kufanywa. Amen. Sasa kufika mahali, kufikia mwezi fulani mimi nikaomba ruhusa ya kusafiri kwenda hiyo shule na kusoma na nini. Na wakati nilienda hiyo shule, kumaliza shule, kwa sababu tulisoma for about 50 days straight, corona ikakuja. Corona ilipokuja watu wakaenda holiday kani. Jina la Bwana libarikiwe. Kama huko unajua kuhubiri, na wakati huo hakukuwa na mambo ya online. Wachache sana walikuwa wanajua. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na wakati corona ilikuja nikaingia holiday sasa ya kutafuna neno, kusoma, kuomba, kumtafuta Mungu. Na ninashukuru Mungu kwa sababu kwa miaka hiyo 4 5 4 3 ambayo sikuwa ninasimama kwa pulpit hivi kuhubiri, imenijenga. Imenijenga. Jina la Bwana libarikiwe. Imenijenga. Jina la Bwana libarikiwe. Na hayo yote yalikuwa maandalizi, kwa sababu Mungu alikuwa anaandaa mtu ambaye siku moja anaweza simama kwa maisha ya mtu na aseme hii maisha italindwa kutokana na hukumu. Haya maeneo yatalindwa kutokana na hukumu. Hii familia italindwa kutokana na hukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa Ufunuo sura ya 5, Mungu anatufunulia mandhari ya kiti cha enzi cha mbinguni. Na wakati wowote unasoma maandiko na unafunuliwa mandhari ya kiti cha enzi cha mbinguni, heavenly throne, praise the name of the living God, lazima uwe mtu ambaye ana ufahamu na ufunuo wa jinsi ya kuongea na mfalme. Unajua kuna vile ambavyo tunamuongelesha Mungu kama baba, jina la Bwana libarikiwe, na kuna wakati tunamuongelesha kama nani? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kuna wakati anajifunua kwetu kama baba na kuna wakati anajifunua kwetu kama mfalme. Na sasa kama mfalme lazima uelewe jinsi ambavyo kupitia Kristu umepata utambulisho wa kuwa ufalme na kuhani. Sasa sauti yako inasikika katika koti ya mbinguni, mahali sasa Mungu ameketi kama mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuna maombi ya kuomba kama mfalme, sio kuhani tu bali pia mfalme. Haleluya. Haleluya. Sababu ya mwili wa Kristu na maisha yetu ya Ukristu kuwa na sehemu moja ya wokovu tu ni kwa sababu hatujaelewa ufalme na ukuhani. Lakini sasa Mungu anatusaidia kwa sababu lazima tutembee kwa hiyo miguu miwili, lazima tutembee kwa hiyo ufunuo wa utambulisho wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa anapofunua hiyo, tunaona vile Kristu, tunapoendelea kusoma na kwa wakati wako utasoma, utaona kwamba Kristu baada ya kushinda alienda katika kiti cha enzi na akachukua kitabu na akaondoa the seals. Jina la Bwana libarikiwe. Akafungua hayo muhuri saba zilizokuwa katika kitabu hicho na akawa anaweza itazama. Ina maana kuwa akawa anaweza kuisoma. Na ndio maana tulikuwa tunajifundisha kwa ibada ya kwanza asubuhi kwamba Unapoelewa kiti cha enzi cha Mungu na jinsi ya kumwendea Mungu katika uombezi na kama mlinzi wa kiroho akiwa ameketi pale kama mfalme, Mungu anaweza kusaidia kwa neema na Roho wake ili uweze kufikia kitabu kilichoandikwa kwa ajili ya maisha ya mtu, familia au maeneo. Kwa sababu iwe unajua ama hujui, kuna kitabu chako ambacho kina maandishi ya mambo ambayo Mungu anapasa kufanya kuhusu maisha ya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna hicho kitabu. Na lazima kukuwe na uaminifu wa kuinuka, ya kushinda kupitia uombezi. So unaona kuna mambo mengi sana huwa yanajaribu kutufinya na kutupinga wakati mtu anaokoka kwa sababu ya misingi na kwa sababu ya mambo tulijihusisha kabla ya kuokoka. Lakini sasa Roho wa Mungu ana uwezo kupitia neema kutuinua tuinuke mpaka hayo the seals, muhuri hizo ziweze kuvunjika ili wewe sasa uweze kutazama hicho kitabu na usome yaliyoandikwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna siku muhuri, hayo mihuri yote yanavunjika na una uwezo wa kusoma, na unasoma juu ya maisha yenu ama familia yenu, na unasema ni wakati wa prosperity dispensation kwa hii familia. Na unakuta familia yote inaingia katika utajiri ambao sio wa kawaida. Mpaka hata watu wakiwaonea wivu na nini, hawawezi fanya kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Ezekieli 22 inatufunulia mandhari ya eneo la dunia. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alipofundisha watoto wake, anawafundisha wanafunzi wake samani, anawaambia aje? Unapoomba omba hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako, ufalme wako, ufalme wako ufanye nani? Sasa si wewe ukue the fulfillment ya hiyo maombi, kwamba mahali popote unaenda ufalme umefanya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu unaelewa jinsi ya kumwendea Mungu kama mfalme. Sasa ukiwa umeshamuongelesha kama mfalme kupitia uombezi, unaweza leta ufalme katika maeneo ya dunia. Sasa unaweza zaliwa kwa familia ambayo haimuelewi Mungu. Hata unaposema wewe umeokoka, wanakupiga kwanza, wanakufukuza, wanakudisown, wanasema lakini hauvunjiki moyo, haukasiriki. Unaendelea mpaka ufalme ufanye nini? Mpaka yale ambayo yanafanyika mbinguni yanaanza sasa kufanyika duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Na Yesu akiwa ameketi katika kiti cha enzi, kuna hitaji ya muamini ambaye ataketi katika kiti cha enzi cha dunia hii atawale kwa niaba ya Kristo. Si tulisoma Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10 unasema unapaswa kutawala. Utawale juu ya nchi. You reign over the earth. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa haupaswi kutishiwa na drama za ufalme wa giza, wewe kuogopa na kusema hey, huku ni kugumu. Hapana. Kile ambacho kimekuzalisha, kile ambacho umeumbwa nacho kiroho na kimwili, hauwezi shindwa na maeneo yoyote ukiwa utaelewa ujumbe huu na ufahamu wa kile Mungu anakuzungumzia mchana wa leo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana kwa Ufunuo sasa sura ya 5 tunaona mwandishi wa kitabu hicho anatusaidia kuelewa kwamba mwanakondoo alistahili ama anastahili mwanakondoo. Worthy is the Lamb. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ina ishara ukisikia sauti ya Mungu akikunenea jambo fulani ambalo anataka useme ndio na uchukue majukumu, ni kwa sababu kupitia Dhabihu ya Kristo kwanza umekubalika. Na sasa ametazama maisha yako na akaona wewe umekubalika sasa. Wewe umefanya nini? Wewe umefanya nini? Unajua wakati mwingi tunang'ang'ana kumtii Mungu na kufanya majukumu ambayo anatupatia katika maeneo, kusimama na watu, kusimama na jamii, kusimama na taifa letu, kwa sababu tunadhani sisi kwamba hatujastahili. Tunajidharau, tunajidunisha, tunaruhusu mawazo ya upotovu, ya udanganyifu, ya maisha tuliyoishi kale kabla ya kuokoka kutudunisha na kutufanya tujihisi kuwa tumeshindwa. Haleluya. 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 Mwimbaji akaimba akasema, inuka, jitie nguvu. Increase volume kidogo. Simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako. Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako. Na ndio maana hata maombi anayojibu zaidi ya mawazo yetu ama zaidi ya tuombavyo. Maandiko inasema nguvu iko wapi? Nguvu inafanya kazi wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anafanya kazi ndani yako. Hebu mtu jishike tumbo hivi na useme anafanya kazi ndani yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ndio maana siku ya mwisho Yesu akalia akasema, ikiwa kuna mtu ana kiu aje anywe, kwa sababu chemichemi za uhai zitatiririka kutoka utumboni mwake. Rivers of living water, here, here, they should flow. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unastahili. Mambo ya kuomba maombi kama mtu ambaye hastahili, koma, kwa sababu unavutia mapepo. Mapepo ya kukuhukumu na kukudanganya. Haijalishi, afadhali watu wakuambie yote watakuambia, lakini wewe usijiambie hayo mambo ya kimapepo wanakuambia. Jina la Bwana libarikiwe. Jua wakati shetani anazungumza kupitia Mkristo. Amen. Kataa kuwekwa chini. Yesu ambaye ni mwanakondoo anastahili, na kupitia dhabihu yake unastahili. Unaona hata wakati tunaimba wimbo unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, ufai kuimba kama wewe unaona haujastahili. Sasa ukiimba kama unaona wewe hujastahili, hiyo wimbo haitakuwa ya baraka kwa watu. Utakuwa unaimba tu wimbo, maneno. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo inayotofautisha mtu ambaye ni ameelewa roho ya kuabudu na mtu ambaye ako kwa kwaya tu. Sasa Ezekieli 22 maandiko yanatufunulia kwamba Mungu anamtafuta mtu. Katika kizazi cha Ezekieli Mungu alikuwa anamtafuta mtu. Katika kizazi chako Mungu anamtafuta mtu. Kwa familia yenu Mungu anatafuta mtu. Mambo yale yanakusumbua na yanakuzingira, Mungu anatafuta mtu ambaye ako karibu na wewe. Akimpata, suluhisho limepatikana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Are we understanding? Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu nilianza kuombea tu bila hata kukuwa na uhusiano wa karibu na yeye. Na Mungu akanisaidia kuona nguvu ya uombezi. Yaani Mungu unaweza ombea mtu bila kumjua. Mpaka Mungu sasa anafanya mnapatana moja kwa na yaliyotendeka baada ya kupatana hiyo moja kwa moja ni ushuhuda mkubwa. Ni ushuhuda mkubwa wa mambo Mungu ametenda na yale Mungu anazidi kufanya nini? Haleluya. Amen. Amen. Anamtafuta mtu. Mungu anamtafuta mtu. Je, ni wewe? Unajua kuna swali Yohana aliambia wanafunzi wake waende wamuulize Yesu alipokuwa kwenye gereza, ambayo ni swali wakati mwingine ni vizuri kujiuliza. Amen. Ni wewe tuliyekuwa tunamngoja ama ni mwingine? Kwa sababu kwa ibada ya kwanza tulikuwa tunaona vile ambavyo Noa alipozaliwa, maandiko inasema wazazi wakafurahi, watu wa familia walifurahi. Na haikuwa mbali, maandiko ikaendelea kutuelezea vile ambavyo huyu mtu alipata neema na Mungu. Na ni mtu wa kwanza ambaye Mungu anamtumia kwa njia spesheli kutupa ufunuo wa Kristo kupitia inaitwa ni sa nini? Safina. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapomalizia sasa, shika hii mpendwa. Kwa Ufunuo sura ya 5, Mungu anatusaidia kuelewa kwamba anaanzisha ukombozi. Anaanzisha nini? Anaanzisha ukombozi. Anaanzisha ukombozi. Na kwa Ezekieli, kwa sababu ukimpokea Kristo Yesu, wewe una uwezo wa kuanzisha ukombozi kwa maisha ya mtu. Saviors, Isaiah anasema aje? Saviors, wakombozi watainuka kutoka nchi ya Israeli. Saviors shall rise out from Zion. Wakombozi watainuka kutoka Sayuni. Je, unajitazama hivyo? Kwa sababu umepewa utambulisho wa ukuhani na ufalme. Na ndio maana ukimtazama Kristo Yesu kila wakati alikuwa anaongea kama mfalme na kuhani. Anaweza hubiri hivi aseme, wewe vile unaniangalia hivyo, mbona unadhania sasa kenye Mungu anasema itafanyika? Alafu sasa anafanya. Because the word of a king is a law. If he declares, anaangalia mti ili apokee matunda na mti inaanza kumzungumzia ati sio msimu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana sasa ukielewa Mungu atakutumia hivyo, hauwezi tumia tu maneno yako kiupuzi. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Anaanzisha ukombozi. Na kwa Ezekieli 22 maandiko inatusaidia kuona kwamba anadumisha rehema na mpangilio wa Mungu. Sasa ule mtu ambaye Mungu anampata baada ya kutafuta miongoni mwa hiyo familia, miongoni mwa hao watu katika maeneo hayo, huyo mtu Mungu anapompata kumpitia Mungu anadumisha rehema na mpangilio wake. Kwa Kiingereza ni kwamba huyo mtu ana enforce divine mercies and alignment. Yaani Mungu anaweza kukutumia kudumisha rehema kwa maisha ya mtu, kwa familia, kwa maeneo, kwa nchi na mpangilio wake. Je, ni wewe ambaye Mungu atatumia? Kwa sababu tunataka kuomba. Ni wewe ambaye Mungu anakuzungumzia mchana huu wa leo kwamba atakutumia Kwamba amekutafuta na sasa amekupata, na atakutumia kudumisha rehema na mpangilio wake. Wakati misingi haijaambatana na mpangilio wa Mungu, wenye haki watafanya nini? When the foundations are destroyed, what will the righteous do? What will the righteous do? Because the righteous can do something. They are not just righteous, but they are kings and sio watakatifu tu, bali ni makuhani na ufalme. Ni wewe Mungu atakutumia, sio mwingine. Najua kuna wale wanaweza sukuma huo mwito waseme sijajiandaa, sijakaa vizuri. Sasa kaa vizuri kwa sababu hakuna ibada ingine ni sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako. Kwa Ufunuo sura ya 5 maandiko yanatufunulia vile ambavyo tumefanywa sisi waaminio, tumefanywa makuhani na wafalme. Na kwa Ezekieli maandiko yanatufunulia jinsi ambavyo Mungu anakutafuta na amekupata. Anatafuta mtu ambaye atafanya kazi ya kusimama katika pengo kama kuhani. Anatafuta mtu ambaye atasimama katika pengo kama kuhani. Sasa haujafanyika tu kama mwaminio kuwa kuhani na mfalme, lakini Mungu anahitaji, na hitaji la moyo wa Mungu ni kwamba je, atapata mtu ambaye atasimama katika mwanya? Atapata mtu ambaye atasimama katika pengo kama kuhani. Kwa sababu kuna uwezo mfalme anao na kuna uwezo kuhani anao. Jina la Bwana libarikiwe. Je, atakupata? Je, atakupata mpendwa? Je, utaweza kukubali majukumu ya kusimama katika mwanya na katika pengo kama kuhani? Kwa Ufunuo Yesu akawa mpatanishi wa milele, na anatafuta wale ambao wataendeleza huduma hiyo ya upatanisho wa milele. Na ndio maana kwa Ezekieli 22 maandiko yanatusaidia kuelewa kwamba waaminio wanakuwa washiriki katika huduma ya ukuhani. Wewe mwaminio, neema, dhabihu ambayo Kristo alifanyika, njia ambayo imefunguliwa, nafasi ambayo umepewa ni kwamba unaweza kuwa mshiriki katika kazi ya ukuhani. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza fanyika kuwa mshiriki. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kuwa mshiriki wa kazi ya ukuhani ili ukaendeleze kazi ya upatanisho, ili ukaendeleze kazi ya ukombozi wa umilele ambao Kristo alianzisha. Usiwe na ubinafsi. Usitosheke na mambo ya ulimwengu na wa dunia hii kwa sababu ya wewe kuona kwamba angalau wewe hauko katika kifungo hicho. Kuna ndugu zako, kuna dada zako, kuna wazazi wako, kuna kizazi ambacho kinakutazamia.
Hauwezi anguka saa hii. Hauwezi anza mambo ya kuwa na ubinafsi saa hii. Hauwezi kuchanganyikiwa saa hii. Hauwezi kufa moyo saa hii. Hauwezi kosa mwelekeo saa hii, kwa sababu kuna watu wanaokutazamia. Na kwa uwepo wa Mungu ndani ya Kristo unazidi kufanyika. Maandiko matakatifu yanasema kabla ya Kristo kufanyika mkombozi na mpatanishi wa milele, maandiko yanasema na neno likafanyika kuwa mwili. Lakini hakufa siku hiyo, hakuenda msalabani siku hiyo. Baada ya miaka, jina la Bwana libarikiwe, maandiko yanatufunulia kwa barua ya Paulo kwa Filipi kwamba Kristo huyu kwa kufanyika kuwa mwili, kwa kufanyika kuwa mwanadamu, kwa kufanyika kuwa mtumishi au mtumwa, maandiko yanasema alikuwa mtiifu hata katika kifo cha msalabani. Haleluya. Nasisitiza mambo haya ndio uweze kuomba na kujiombea. Can you start praying for yourself? Can you begin to respond to the word of God? Anza kuombea kupitia huu ufunuo na huu neno kwamba Bwana kusaidie. Kusaidie ushike kila anachosema. Mahali popote ulikosa mwelekeo na ukaanza kwenda njia ambayo sio sawia, sasa rudi katika njia. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5, maandiko yanatusaidia kuelewa kwamba mtu huyu akiendelea vile ambavyo Kristu alikuwa mwaminifu kwa kazi aliyopewa na Baba kama mwana, kuna siku utapokea ufunuo wa ushindi. Kabla ya sisi kuona ushindi wowote, Mungu hupeana ufunuo wa ushindi huo. Na ndio maana Ezekieli sura ya 22 Mungu akawa anatusaidia kuelewa kwamba anatafuta mtu ambaye atakuwa na ufunuo wa majukumu kabla ya ufunuo wa ushindi. Kwa sababu Mungu kabla hajaleta ama kabla hajakupa ufunuo wa ushindi, lazima akupe ufunuo wa majukumu. Lazima akupe ufunuo wa kuwajibika. Tunainuka wapendwa, Mungu anatuinua na tunashinda vitu vya kimwili. Tunashinda vizuizi na mambo yoyote ambayo tunapambana nayo. Tunapigana nazo vita vya kiroho kupitia uombezi na kuwa walinzi wa kiroho. God is looking for a man. A man that will embrace the priesthood dimension and the kingship dimension. Mungu anamtafuta mtu ambaye ataweza kukubali kuwa ukuhani na ufalme. Zebelegede barade Maroko sabadia kanda. Ikiwa umeinamisha kichwa chako na kusihi mpendwa, usilale. Ebu omba na uombe kupitia neno hili ambayo umeipokea, kwa sababu ni wewe Bwana anayekunenea. Zalabagadadadaba. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Hebu omba mpendwa. Mamlaka na nguvu nazo, fanya lolote takalo, nawe upo ania, nawe upo ndani yangu. Je, kuna mtu mchana wa leo ambaye anamwambia Bwana Yesu kwamba asante Bwana, asante Bwana kwa kushinda kama mwanakondoo anayestahili, na umenipa nafasi, umenipa nafasi nami pia niweze kushiriki katika huduma ya upatanisho, katika huduma ya uombezi, katika huduma wa ukombozi. Asante Bwana kwa kunifanya nistahili, kwa kuniheshimisha kwa njia hii, kwamba hata ikiwa mimi ni kitinda mimba, kwamba hata ikiwa mimi ninadharaulika na sijasoma, kwamba hata mimi nikiwa na changamoto nyingi sana, bado umenihesabia kuwa ninastahili ili nikashiriki katika kazi na huduma ya upatanisho, ili nikasimame mbele zako. Umenifanya kuwa kuhani. Mwambie Bwana, nifanye kuwa kuhani mwaminifu. Orabadagasanda. Mwambie Bwana akufanye uwe kuhani mwaminifu. Koramana sandalaba arabanama. Kuhani wanaoweza kusimama kwenye pengo kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya maisha ya mpendwa ambao wamefunuliwa kwamba ako katika hatari, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya mtaa, kama vile mtaa wetu. Mwambie Bwana, nisaidie, nifanye niwe kuhani mwaminifu anayeweza kusimama kwenye pengo, anayeweza Bwana kusimama kwenye pengo kwa ajili ya kizazi, kizazi nilichozaliwa ndani, kizazi kilichozaliwa kabla nije katika ulimwengu huu, vizazi ambavyo vitakuja baada ya mimi kuondoka katika maisha haya, kwamba Bwana impact ile kazi ambayo utafanya kupitia maisha yangu, uaminifu wa ukuhani ambao utadhihirika kupitia maisha yangu, Bwana ikaguze vizazi na vizazi. Urimana sandalabakandi zobobobobo na masalaba. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo, manawe upo ndani ya, manawe upo. Una dakika 2 ya kumalizia hilo ombi mpendwa. Zika kanda la balala la busa rede basanta kabredika. Na kama vile tulivyofanya kwa ibada ya kwanza, ninataka kuita altar call, ambayo ni altar call ambayo ukiwa ni wewe Bwana anakuzungumzia na kukumbusha mambo fulani, uweze kuja tu hapa mbele ili niweze kuomba pamoja na wewe. Kuna yule ambaye anahitaji kupokea impartation ya the spirit of supplication and grace, the spirit of grace and supplication, ili uaminifu wako katika uombezi, uaminifu wako katika ukuhani na ufalme usiwe wa muda, usiwe tu wa wakati mpaka siku ile ambayo utavunjika moyo kisha unawacha, bali ukuwe mwaminifu. Ikiwa ni wewe ambaye Mungu alikuwa anazungumza na wewe kwamba unahitaji niweze kuomba na wewe ukapokea impartation ya the spirit of grace and supplication, njoo tu hapa na uweze kupiga magoti yako tuweze kuomba kwa dakika 5 tumebakisha ili tumalizie wapendwa. If you are there and you are the one God is speaking to, reminding the things that you have long abandoned. You got heart frustrated and you abandoned things. Your heart has been so disorganized, you cannot pray and be faithful in intercession as God had trusted you before. March forward. Ukiwa ni wewe ambaye unataka niweze kuomba na wewe ukapokee hiyo neema ya uombezi, neema na roho ya uombezi, the impartation. I want you to come. I'll count up to 3 in the interest of time. Ukiwa ulikuja kwa ibada ya kwanza na bado uko hapo, usije, tayari tuliweza kuomba. Lakini kwa wale ambao hawakuwa na umekuja ibada hii na ungependa niombe na wewe kabla ya kumalizia, njoo.
Jila la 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 mana. Just kneel down and we will pray together in Jesus' name. Ikiwa ni wewe Mungu anakuzungumzia, njoo tu. Kuna sababu Mungu anakuzungumzia kwa njia hii na anatuzungumzia kwa njia hii. Kwa sababu kupitia wewe anataka kuperfect, anataka kuestablish, anataka kustrengthen, anataka kusettle some things not only in your life but in the life of people you are related and connected to, in the territory where you live, in the nation where you live. Wewe ni mtu wa maana sana kwa Mungu. Irana masandala bababa. Rinda lamba. Kuna mtu kabla tuweze kuomba tukimalizia ibada yetu, usiwache nyuma. Manawe upo ndani ya, manawe upo ndani ya, manawe upo ndani ya shalabalalalabakande. Asante Roho Mtakatifu, asante Jehova, maana unazidi kuinua watu wako, unazidi kukumbusha watu wako kazi ile ambayo umewaitia kufanya katika msimu huo tunaoishi. Na ndio maana Bwana, ninapoomba na mtumishi wako, let her receive the impartation of the spirit of grace and supplication, kwamba Bwana ataendelea katika hali ya kuomba bila kukoma, kwamba hatavunjika moyo, hatashushika moyo. Jehova Mungu, utazidi kumfunulia mambo yaliyo katika roho yako ambaye anahitaji kuombewa hapa duniani Jehova, mahali pake kazini, kwa familia zao Bwana, maeneo mbalimbali unayompeleka. Let her receive that spirit, O God. Let her receive that impartation. Let there be an activation of, oh God, the prophetic and many other gifting that you are entrusting to her stewardship. In the mighty name of Jesus. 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 Kwamba kupitia maombi yake Bwana kuna mambo unayostawisha, kuna mambo unayoimarisha, kunayo mambo unayothibitisha Bwana, kunayo mambo unayo Bwana tuliza. Kunayo mawimbi na dhoruba ambayo yamekuwa kwa maisha ya watu na maeneo Bwana ambayo unamfunulia kuombea na unapata kutuliza, kwa sababu atakapokuita utasikia. In the mighty name of Jesus. Shalabaradaba. Asante Yesu. Mtumishi wako anapoinuka, anainuka akiwa empowered, anasimama akiwa empowered, anasimama akiwa anawezeshwa tena katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa miji na maeneo mbalimbali ambayo utampa kwa utukufu wa jina lako. Amen. Just rise, Pastor. Alabasanda. Wale wote ambao tumeketi, inua tu mikono yako mahali ulipo. Niombe ombi hili juu yenyu tunaposema neema. Baba Mtakatifu, kwa kila mmoja ambaye amehudhuria ibada hii, hata wale walioko online, Jehova, ambao wamekuja na mahitaji mbalimbali, kuponywa, kuonekaniwa kwa njia moja au nyingine, waguze Bwana mahali walipo, watendee, waonekanie kwa njia ya kiungu, kwa utukufu wa jina lako. Bariki kanisa hii, bariki kila mmoja ambaye amehudhuria ibada hizi, hata wale wageni ambao umetuletea siku ya leo. Bariki watazamaji wetu online na wale ambao ni sehemu ya kanisa hii ambao watafuatilia haya mahubiri baadaye. Bariki Kariobangi, bariki nchi yetu Kenya, bariki jamii zetu, bariki kazi ya mikono yetu. Wacha wiki iliyo mbele yetu iwe ya baraka na ufanisi. Mwezi huu ni mwezi ambao Bwana tunaendelea kuingia katika Bwana phase nyingine ambayo Bwana unatudhibitisha katika ukuhani na ufalme kwa utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na mtu aseme amen. Clap for Jesus and celebrate him. He's wonderful, he's worthy. Amen. Samahani, siku ya leo sio siku ya kawaida. Kama vile mnavyojua, ibada yetu huwa haiwi ndefu jinsi ilivyo siku ya leo. Lakini nina imani kwamba wewe ni wa kiroho kuelewa kwamba Mungu anapotukalisha kwa masaa kama haya, ni kwa sababu kuna Jambo anataka kukamilisha na kutimiza kwa maisha yetu. Amen. Haleluya. Ibada zetu kawaida tunamaliza saa moja, saa 7. Amen. Lakini kwa sababu umekaa paka dakika hii, Mungu akupatie double portion ya mambo mengi ambayo unayomtumainia kwa sababu ya kuwa patient. Unajua tunaishi siku ambazo watu sio watulivu tena. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo tunapomaliza komiti ya harusi kutane wa mama, worship team tulisema tutakutana wa mwisho, and then nitaongea na mgeni yule mwingine, sijui kama ameondoka ama yupo, alafu tutaweza kumalizia. Alafu Kerik na ule Rigan mwingine kuna majibu mnapaswa kunipa, and then okay, hao wengine tutaongea pamoja, alafu itakuwa ni ya baraka. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tushiriki neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. The Lord bless you so much. Kuwa na wiki ya baraka na uweze kumsalimia mtu.